Viongozi wa kisiasa walioegemea mrengo wa Kenya Kwanza wameendelea kukishambulia chama cha Rigathi Gachagua cha Democracy for the Citizens Party DCP ambacho kilizinduliwa hivi majuzi.
Na viongozi hao wanakashifu chama hiki wakidai kuwa kimeundwa kwa misingi ya kikabila na kuwa Gachagua anauza sera zake katika ngome ya Mlima Kenya pekee, huku akitupilia mbali maeneo mengine nchini.
Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya analikunjua jamvi la NTV Wikendi Jumamosi hii.
Ni katika hafla ya kuchangisha fedha za kuwainua kina mama kibiashara katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akikashifiwa na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakikitaja chama chake kuwa cha kieneo.
Hii tunaambiwa sikiza mwananchi. Tusikize mambo ya shares. Tunashindwa ndio tuambiwe mambo ya shares. Watu wa Ikolomani mnataka kuambiwa mambo ati lazima ukuwe na shares mahali. Ama utaenda mahali kwa chama ambayo inajumulisha watu wote, inasema chama ni ya watu wote, serikali ni ya watu wote, maendeleo ni ya watu wote.
Chama hicho kichanga zaidi kikiendelea kukashifiwa na wabunge wanaodhaniwa kuwa karibu na Rais Ruto.
Hii Kenya ukienda kwa constitution iliandikiwa watu fulani ama ni yetu sisi wote? Si ni yetu sisi wote?
Kuna viongozi kazi yao ni matusi. Akiamuka hata ukimwona kwa TV akiongea, anaongea ni kama anapigana na mtu. Na ako tu kwa TV anaongea.
Na siasa zilipofika kileleni cha kukashifu chama cha Gachagua, viongozi hawa wakaamua kukemea mapepo.
Mtakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party fanye nini? Ishindwe.
Iko Mluya ataingia kwa hiyo chama kweli? Hata wamama Ikolomani hapa wanasema ati shetani afanye namna gani?
Wanasiasa hawa wakionekana kushikilia msimamo kuwa chama cha DCP si suluhu bali ni tatizo jipya kwenye siasa za Kenya. Bila shaka hesabu kamili kuhusu chama hicho wanayo wapiga kura. Victor Ngaruiya, NTV.
Wanarifaa kwa mtu.